Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waziri wa Kilimo, ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nitambue dhana iliyoibuliwa yenye dhamira ya kuchangamsha fikra za maamuzi mbalimbali katika taifa letu, na nikushukuru kwa kuridhia dhana hii kujadiliwa. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kaka yangu aliyekaa muda huu amezungumza hapa, Mheshimiwa Spika, nchi hii ni ya wananchi. Nchi hii ni ya wananchi. Msingi wa serikali katika kuamua mambo yoyote ni lazima yaamuliwe na wananchi. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Simbachawene amezungumzia ibara ya 8, lakini ukienda ibara ya 21 inazungumza misingi ya maamuzi mbalimbali ambayo inawashirikisha wawakilishi wa wananchi, inawashirikisha wananchi kupitia wawakilishi wa wananchi, wabunge na madiwani. Mheshimiwa Spika, swali la kujiuliza hapa ni utekelezaji wa wajibu wa kila mmoja wetu, na hata ukiwasikiliza waheshimiwa wabunge, malalamiko ya waheshimiwa wabunge ni namna gani wale walioko kule chini wanashindwa kutekeleza wajibu wao. Lakini dhana ya ugatuzi wa madaraka huu ni msingi ambao baba wa taifa ameturithisha kabla ya kuondoka kwake, na imeingizwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 ambayo Mheshimiwa Sendeka ameizungumza hapa. Mheshimiwa Spika, huko tunakoelekea leo tuna pengine miezi 11 twende kwenye chaguzi, na pengine baada ya mwaka mmoja na miezi 11 tuna uchaguzi mkuu. Swali la kujiuliza hivi leo Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ambayo yameondolewa kutoka TAMISEMI, kutoka kwenye serikali kule chini, yanatuletea matatizo makubwa sana. Hasa ukiangalia kwa mfano, kuna migogoro mingi sana ya ardhi leo hii. Tumekwisha kaa, tumezungumza na waziri wa ardhi, tumekubaliana kwamba hili pia tulipitie na tuone uwezekano wa kurudisha TAMISEMI. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
leo
Taarifa Mheshimiwa Spika.
hii Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Wapi? Aha. Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika, namuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Kimsingi sio tu kupoka madaraka kwa wananchi. Kinachokwenda kutokea ni failure ya hao wanaopelekwa kwenye wizara ya kisekta. Mfano mzuri wizara ya ardhi. Leo hii hatutatatua migogoro ya ardhi kamwe nchi hii kama tutarejesha watumishi wa ardhi TAMISEMI. Asante.
Sina uhakika nimesikia vizuri. Umesema nchi hii hatutatatua?
Sema hivi, naomba kurejea. Nchi hii kama kuna kosa tulifanya ni kutwaa watumishi wa ardhi kutoka TAMISEMI kwenda wizara ya ardhi ambayo ni ya kisekta.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mchengerwa, unaipokea taarifa hiyo?
ninaipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Ni makosa makubwa yalifanyika katika eneo hili, na tumekubaliana na waziri wa ardhi kwamba swala hili tunakwenda kulifanyia kazi ili hawa watu waje kwangu niwashughulikie vizuri.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mchengerwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Nataka nimpe mzungumzaji anayezungumza kwamba hawa watu wa ardhi, maafisa ardhi walikuwa TAMISEMI tangu enzi hizo na migogoro ilikuwa imekithiri, na wakati huo kumbuka, wewe ndio ulikuwa waziri wa serikali, wizara ni hiyo hiyo moja, vijiji mnapanga nyinyi, vitongoji mnapanga nyinyi, lakini mkitoka hapo swala la ardhi wako kwako, mkienda mnawaambia wananchi wamevamia, na nyinyi ndio mliokuwa mnapima mipaka. Kwa hiyo haiwezekani kwamba hao watu kutolewa kupeleka kwenye wizara ya sekta eti mmepunguza migogoro.
Mheshimiwa Kunti Majala,
Hamjapunguza wala hamjo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Mchengerwa, unapokea taarifa hiyo?
Nikuombe Mheshimiwa Spika unilindie muda.
Ni vyema
Pole Mheshimiwa, muda wa taarifa ni sehemu ya muda wako kwa sababu anaboresha mchango wako.
Mheshimiwa Spika, ni vyema waheshimiwa wabunge wakatofautisha masuala ya kiutawala na masuala ya kisera. Ni lazima tukatofautishe. Lakini Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Niko hapa Mheshimiwa Spika.
Hii ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Waziri.
Sawa.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba siku zote chakula ili kinoge lazima kiwe na chumvi. Lakini kilimo kiko kwa wananchi wa chini kabisa kwenye kitongoji. Utakapokiondoa kilimo, kwa maana afisa ushirika ukamtoa pale kijijini, kilimo kitakufa. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa mtoa taarifa kwamba maafisa ushirika wabaki katika eneo la halmashauri ili wasimamie vizuri kilimo chetu.
Mheshimiwa Mchengerwa, sekunde 30, kengele imeshagonga ya pili. Ya samahani, kengele imeshagonga.
nimepokea taarifa, lakini Mheshimiwa Spika, jambo hili ni kubwa na niwaombe pamoja na dhana njema ya kulileta hapa bungeni, watuachie serikali ili tuweze tukaijadili kwa kina, na tutaangalia sehemu yenye mapungufu tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini juzi tulichukua maamuzi Mheshimiwa Spika ya kuwaondoa baadhi ya watendaji kule Mbeya mjini walioshiriki kwenye ubadhirifu fulani baada ya maamuzi kutolewa na madiwani. Lakini kama hao pia wangeenda kwenye sekta husika.
Hapo na kuongezea sekunde 30, msifie kidogo. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu humu ndani si watu tunazungumzia watu wanaofanya kazi vibaya na vizuri. Hasa kama mkurugenzi wangu wa jiji anafanya kazi nzuri, msifie kidogo Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaombe sana waheshimiwa wabunge, pamoja na nia njema kuleta jambo hili, tukumbuke kwamba tuna chaguzi mbele yetu. Siku chache tuna chaguzi mbele yetu. Niwaombe sana sana mridhie jambo hili, mliache kama lilivyo, ili tuweze kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia hawa vyema. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kwamba jambo la usimamizi. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa kazi kubwa na kazi nzuri, na niwaombe wakurugenzi wengine kwenye maeneo mbalimbali wachukue maamuzi kama haya. Itatusaidia sana waheshimiwa wabunge kuhakikisha kwamba miradi yetu inatekelezwa. Lakini nichukue fursa hii kumwomba mtoa hoja aridhie jambo hili libaki ndani ya serikali, na sisi tutakaa na Wizara ya Kilimo kuona ni namna gani tunaweza ku.
Taarifa. Taarifa.
Muda wake umekwisha Mheshimiwa Waziri, weka nukta hapo. Muda umekwisha Mheshimiwa.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika.
Malizi.
Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Jumanne Sagini atafuatiwa.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.